Safari za meli zinapoendelea kukua, kuimarishwa kwa maeneo ya kutia nanga kwa meli, viwanja vya ndege pamoja na barabara ni vigezo muhimu vya kuimarisha utalii katika ukanda wa pwani. Waziri wa Utalii na Uhifadhi wa Wanyamapori, Penina Malonza, alisema serikali imeweka mikakati ya kuimarisha sekta za safari za majini, viwanja vya ndege na miundo misingi nyingine ambayo ni vivutio vya kitalii katika ukanda wa pwani, umuhimu ukitiliwa uimarishaji wa bandari ya Mombasa.
Increasing arrival of cruise ships like MV Logos Hope showcases Kenya's magnet appeal. Our land boasts over diverse tableau of experiences, wildlife safaris, water sports, cultural richness, and tranquil beaches. These unique offerings have already led to return of visitors, like last year's encore from the MV World Odyssey. A great signal of our rising status as a prime tourist hub.
Akiongea katika eneo la Mbarak jijini Mombasa wakati wa kuikaribisha meli ya MV Logos iliyo na maktaba ya vitabu vya kila aina, Malonza alisema washikadau wote katika sekta ya utalii watashirikishwa katika mipango ya serikali kwa dhamira ya kuifanya nchi hii iwe kivutio cha utalii.
In this endeavor, the Ministry of Tourism is actively collaborating with various stakeholders, including the Ministry of Transport, to maximize the benefits of our coastal assets.
Meli ya MV Logos ilifika na maabaharia 375 ambao wataandaa maonyesho ya vitabu tofauti ndani ya meli hiyo.
So there's conversion charts, so it helps people to see what it costs to buy.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.